This is Monge James. You are also about medical. Oh. Mbane is Haya, tuketi. Tuketi chini. Tuketi. There are nurses hapo pale, watu wazuri sana. God is good and all the time. Mko na furaha kweli? No, leo nimeamua nije nionane na wafanyakazi wangu ambao ni madaktari, ambao ni nurses, clinicians, doctors and all other cadres. Pia nikuje nionane na wagonjwa ambao who are my primary supporters. Nataka niseme kwamba kwa wagonjwa poleni sana, kwa wale ambao mmepona na mnarudi nyumbani, na watakia kila la heri kwamba Mungu awafariji mnapokwenda nyumbani kukaa na familia zenu. Pili, nataka nishukuru viongozi ambao tuko pamoja na wao hapa, my deputy, the DS, union officials ambao wako hapa, contractors wako hapa, my team naona my QSs wako hapa, architecture yuko hapa, biomedical yuko hapa, watu wengi. Nataka niwashukuru sana. Lakini kabla sijaanza, nataka niseme kwamba unajua Kiswahili kinasema kwamba asidi hana sababu. Hata ukimuuliza sababu alilofanyia lile baya hawezi kwambia. Maasidi kawaida ni watu wako na roho chafu. Ni kama wachawi, ukimpata hana sababu ya kurukaruka. Ni moyo tu umevimba, na wao lazima wakuwepo katika society. Without them is not a complete society. We must have them for us to have a complete society. Lakini mbinguni hakuna nafasi yao huko. Kwao ni yule mwenye nia mbaya ambayo ni shetani, wanakuwa kule. Mimi leo niko na furaha sana kwamba kwa miaka 3 sasa na nusu niko gavana wenu. Nashukuru Mungu, mahali nilipata Kisii, hata nikiondoka nitalala nikijua kwamba nilifanya kadri na uwezo wa mapenzi ya Mungu. Asinanyo waltegusi, especially this facility. This was a market, a normal market. Mahali dawa inauzwa, mahali damu inauzwa, mahali watu wanakufa kama inzi. Daktari amesema, Daktari Matiko. Acha Daktari Matiko kuja, daktari. Daktari Matiko huyu nilipokuja, wacha sasa niwaambie, huyu muungwana nilitaka akuwe CEO wa hapa. Lakini ile disorganization ilikuwa hapa, akasema tafadhali governor, wacha mimi nitibu. Daktari, si nilikuwa nataka ukuwe CEO. Ukaniambia hapana. Kando na huyu Daktari Bahati kuja. Huyu daktari, na nitasema juu yake, hata huyu nikamwambia daktari, nataka nikufanye uwe CEO. Akaniambia hapana, ile disorganization iko kwa hiyo hospitali, tafadhali pea mtu mwingine. Yeye akaniambia tafadhali nikubalie, mimi niko na specialist yangu, wacha nipambane naye. Daktari, nashukuru kwa sababu hamkufa moyo, hamkuondoka. Mmefanya hospitali leo. I dare even KNH, it can compete with us now. Other than kwamba the personnel ambao wanaweka ndani, lazima najua kwamba karibuni watasema kwamba tuwapee ikuwe level 6. Madaktari nashukuru, na wale ambao wamehusika. Kuna mama hapa na, yule chief nurse yuko hapa. You know, I must recognize.
The chief nurse, alafu na yule mwingine huyu huyu wa miwani kuja. Unajua kuna watu ambao wamejitolea. These people. Eh? Watu waungwana, niko na timu kubwa imekuwa hapa. Na nataka niwashukuru kwa dhati. Mbarikiwe na tuendelee kufanya kazi vile ilivyo. Asanteni keti. Daktari Marita najua kwamba amepata msiba, ndio sababu hayuko na sisi. Dada yake alikufa, ndiposa hayuko na sisi hapa. Nataka niseme hivi, madaktari wote, kongole kwenu kwa kazi nzuri. Nimetembea katika hospitali kutoka ICU, HDU, Dr. Matiko ndio walianza. Ananiambia walianza na vitanda 3. Sasa ICU is in full operation. Nimeenda pale nimepata wagonjwa wanatibiwa, mwingine amekaa siku 14 ametolewa. I want to thank you guys kwa kazi nzuri. Na nitasema baadaye especially kwa madaktari, kwa wagonjwa wetu. Leo nimeamua kwamba kwa sababu tuko katika Easter holidays, niwaachilie wagonjwa karibu 100 mwende nyumbani. Na kule kuwaachilia nimesema sio kuwaachilia tu, niwapee kitu kidogo mwende mkule, mkule na sisi lunch. Pia vile vile hiyo duvet uende, yule ako na bwana, funika bwana yako, mwambie wewe, hii nilienda nilikuwa mgonjwa lakini Simba amenifunika, nimekuja nyumbani. Wale wako na bibi, funika yeye. Wale hawana, jifunike we mwenyewe. Kwa hivyo kila mtu, sio nyinyi peke yenu, hata wale wagonjwa wako hospitalini wote nimesema wapewe duvet na hiyo paketi ya chakula kwa hii sikukuu ya Easter, tukikumbuka kuzaliwa kwake, ama ni Pasaka, si ndio? Ni Pasaka. Kwa hivyo natakia nyinyi kila laheri mtakapoenda nyumbani. Muendelee, wale hawajashika kura, shika, kuwa na kadi, shika kadi. Ndiposa jana nilisema kwamba raundi hii wacha ile 270 something thousand, raundi hii lazima nitafika 350,000. Ama namna gani? Hata kama roho yako ni chafu, utanichukia kwa nini? Niambie tu mimi, utanichukia kwa nini? Nilikuja hapa nikapata madaktari wote, they had not been promoted. I made sure, because that's the largest department, I promoted them other than wachache. Unajua, Dr. nani Bwanchete, no Bwanchete, si agree. Bwanchete yeye si kupromote yeye, alikuwa mjeuri kidogo. Lakini nimemwambia kwa sababu amekuwa mtu mzuri. Daktari, nataka nikwambie hakuna haja, hakuna sababu wewe ukiamua hata kesho fanya maandamano, lakini lazima ukuwe na sababu ya maandamano. Ama namna gani? Huwezi tu kufanya maandamano bure. Unakumbuka watu ambao walienda maandamano 50, tukapembeleza wao warudi, ni marafiki zangu, wakakataa. Koti iliwapeleka nyumbani. Kwa hivyo wakati mwingine lazima tuwe tunakuwa wenye subira. Nataka niwashukuru kwa sababu hawa wangwana wameshirikiana na sisi sana, the union. Na sisi tutahakikisha kwamba wale ambao hawajapata promotion yao ni wachache, karibu 10 na kitu out of 1800. Mshahara ambayo imesemwa hapa, Mheshimiwa DS amesema we are the only county in 47 tumehakikisha tumeweka hiyo katika budget na wamepitisha, na hawa wangwana wengine wamepokea hiyo pesa katika payslip zao. Nimehakikisha kwamba Kisii kando na, unajua nilijidharau sana wakati ambassador wa Amerika alipokuja kwangu nyumbani hapa akiniambia, mbona hatujui Kisii? Kisii, why can't you make it to be in the map of this country in the world? Nikamwambia, I promised. We have been leading in everything except in corruption.
Ile ile watu wanaongea oh, hapa itakuwa ni nyumbani. Daktari Bahati kuja. Huyu mama, wacha niseme hivi. This lady, daktari, yeye she's a specialist mambo ya kansa. Na unajua wengine wanapiganga kelele kule nje wakati nilisema kwamba nimeambiwa na daktari ambaye ni mjuzi mambo ya kansa. Eti mama alikuwa analima kule Nyamira, matiti ikaanguka. Watu wakasema, wakapiga kelele kwa mtandao. Nilipomuuliza akasema, sikiza, kama kuna kidonda, the body inakataa anything ambayo haiwezi fanya nini? Haiwezi oka katika mwili. Kwa sababu ilikuwa imeharibika, inaanguka. Daktari at any given time ametoka UK. Nilikuwa nimeambia yeye daktari kwenda UK, amerudi. Aliniambia tafadhali, na ni maneno yake, ataweza kataa. Aliniambia, governor, wewe ndio unapatana na watu wengi, waambie wale watu wanafaa kujua kwamba kuna breast cancer inataka kuwa ni wanaume, sio kina mama. She told me that. Daktari, si uliniambia? Daktari alisema kwamba mtu ambaye anafaa kujua, mtapea yeye mic hapa atuambie, she'll speak about it. Mtu ambaye anataka kufanya ajue mambo ya kansa ni mwanaume, kwa sababu wewe ndio una, kwa sababu mama anashikanga matiti yake anadhania ni kawaida, lakini mwanaume ukilalia hiyo titi namna hii, ukipata kuna uvimbe ndio unamwambia hii ni nini leo imefanyika. We men, we are the first people to encourage our wives waende for screening. Daktari, salimia hawa watu kwa sababu I have a special pay your mic. This lady na wengine wote wengine, I'll be recognizing you. Daktari, tusalimie.
Your Excellency, Deputy Governor, good afternoon. My fellow colleagues, wagonjwa ambao tuko hapa siku ya leo, habari yenu? Niko very passionate about breast cancer. We know that breast cancer is number one leading cause of cancer in this country, and I believe it's something that can be prevented. Tunaona wagonjwa wengi na sababu zao za kuchelewa watakuambia, nilipoenda elezea watu familia, tulikuwa na vitu zingine za kufanya badala ya kuja hospitali. Other priorities that were competing. And therefore, to encourage people to come early to hospital, lazima kama familia tusikizane kuwa this is a problem that needs an attention. And that is where the role of the man in a family comes into play. Mzee akiamini mama asikii vizuri, si atamuencourage aende hospitali. Tukificha tukiwa na shida, mzee hawezi jua kuwa kuna shida nyumbani. Na hata hivyo, tukiongea juu la titi, titi lina functions mingi. Tuna mama hapa ambao wananyonyesha watoto, hiyo ni sababu ya titi. Pia titi is a sexual organ ambayo tunajua vizuri sana. Na kama una mpenzi wako, anaweza kawa mwanaume, pia anaweza kawa mwanamke. Nchi imebadilika, sivyo? Basi ni yule mpenzi wako pia, kama ni anaitumia kama sexual organ, pia anaweza kugundua kuwa kuna shida, sivyo? Nina wagonjwa ambao wamekuja akaniambia, mpenzi wangu aliniambia kuna uvimbe fulani katika titi ambayo sikusikia mara ya mwisho tulipoonana, kuna shida gani? Na wewe ukijishika unagundua kuwa kuna shida. Na hivyo ndivyo His Excellency is referring to. I also believe because he has access to a lot of people, he'll be the best person to help us increase awareness about cancer and early prevention. So I encourage you, Your Excellency, every time you get a chance, encourage people to examine themselves and present early for screening.
To continue.
Thank you.
Thank you. Pigia huyo daktari makofi. Unajua sikujua hiyo ya kwanza, unajua titi na kunyonyesha. Unajua sasa learning is a continuous what? Process. Daktari, asante kwamba kuna kunyonyesha pia titi ni la mapenzi. Ukishika mtu titi mapenzi inafanya nini? Daktari asante. This is very good.
And I'll continue. As a governor, I'll be doing all these things. And I can tell you, among the few doctors in the country ambao are at the level of Dr. Bahati ni wachache sana. People are coming from all over to see Dr. Bahati hapa. Kwa hivyo nimeona madaktari wengi. I'll make this place for sure center of excellence. Hiyo you can take it to the bank. Nataka kwamba mtu anatoka Nairobi anakuja kutibiwa hapa, sio sisi kwenda Nairobi, kwa sababu my doctors, my nurses, clinicians, nitaamua leo, nimeamua leo, will be awarding the best performing staff just to encourage them. Leo nitafanya tu kwa ujumla, nitapeana, I'll appreciate you guys. Na wote katika hospitali zetu level 1, level 2, level 3, level 4, I'll purpose to make sure kwamba kazi imefanyika na imefanyika kwa uzuri. Kwa hivyo wananchi watukufu, msiwe na wasiwasi. Bahati mbaya ambaye yule atalala mbele yetu, tutashukuru Mola. Kama tutakuwa na nyinyi miaka yote, tunashukuru Mola. Kwa hivyo na Rome, tunasema Rome haikujengwa kwa siku moja, tunaijenga Kisii yetu. Nataka niseme haya kwamba leo nimeona laundry iko pale. Najua nilikuwa nakuja napata watu wameosha nguo zimeanikwa pale kwa jua, zingine wakati wa mvua zikauki. Nikasema lazima tupate mashini za kuosha nguo kubwa 100 kgs, mashini mbili ziko pale. Nguo zikitoka hapo kuna dryer. Nimeona wameweka boiler pale kwa sababu ya steam. Baada ya kukausha, hatuhitaji jua sasa, ile mashine inakausha. Baadaye wanatoa pale wanaweka kwa mashini kubwa ya kupiga basi. Hayo ni you need to see it. Iko pale. Baada ya ironing hakuna mtu anakunja, mashini inakunja, inatokea pande ile. That's what I've seen, si ndio? That's what is happening there. Madaktari, pata nafasi uangalie. Raundi hakuna mambo ya kwenda kuosha na mkono. Now we are going to do this for all our facilities. Kwamba zikikuja kama for example ni Kenyenya, within an hour zimeoshwa, zimekaushwa, zimepigwa basi, zimekunjwa, gari inapeleka Kenyenya. Kama ni Masimba inapeleka Masimba, kama ni Nduru, kama ni Marani, kama ni Nyamache, Ogembo, kila mahali. Tumesema raundi hii lazima tufanye vile watu wengine wanafanya kule nje. Kwa hivyo wale wamepewa hiyo kazi, tafadhali msizembee kwa kazi, na nimeamua I'll be having a temporary office in the facility here to see kazi vile inavyoendelea. Tunasikizana? Hii mambo ya watu wanakuja acha ni kwa sababu ile ofisi ya kule barabarani kuna kelele nyingi sana, ile ile ya kwangu kule, kabla ile ingine haijatengenezwa. I'm making sure kwamba I have a temporary office in this facility. Kwa hivyo at any given time nitakuwa kwa ward, nitakuwa kwa ofisi. Kwa hivyo hii story nyingine watu walikuwa, oh, unakuja unafanya madakika mbili unakimbia kwa private, hiyo biashara hakuna. You must work your 40 hours in a week. Kwa hivyo madaktari msione, change plans inabadilishwa na change. Change defeats plans. Kwa hivyo hiyo nimeamua na Dr. Matiko, ama ni hapa juu ama kokote utanitafutia ofisi ikuwe furnished na Peter, ndiposa nione hata kama waziri yuko kazini wakati nataka, hata wakati natoka hapo usiku, because I've been having meetings nyingi kwangu, I'll be having most of the meetings hapa KTRH kwa hii hall iko hapa. Tuone kama tunahakikisha tunafanya, sio kwa ubaya ama mtaki nikuje.
Nikija wakati mwingine nikikasirika naambia kuja tukule na nyinyi dina hapa chini. Si namna hiyo? Kwa hivyo niko na nyinyi hapa bamba kwa bamba. Kwa hivyo nataka nishukuru. Nimeona pale ICU the 12 new machines. Hata yule jamaa amekuja, yule anasimamia ICU. Amenielezea, where is he? Come. This gentleman was passionate. Alikuwa amevalia, sikuwa nimeona, unajua alikuwa amevalia nguo za ICU. Hebu pe mic. Kuja ndugu yangu pande hii. Huyu muungwana amenielezea pale, unajua mimi sasa I'm just an amateur in these things. Yeye ameelezea, hebu nielezee mambo ya ICU kwa sababu nimeona ICU yote inafanya kazi. Alafu kuna mtu anapiga kelele kwa redio, oh, ICU haifanyi. Si agonjeke akuje. Si ndio? Tuweke yeye kwa ICU, tuhakikisha amepona, asikufe. Tuhakikisha amepona ndio aende atoe ushuhuda. Daktari, just tell me what is in the ICU.
Okay, ICU will procure 12 vents that are functional. So we have ICU 9 beds as I speak today. Tuko na 5 patients, 3 on mechanical ventilation. So we have the other 3 beds on the other side. Tomorrow tunaanza neurosurgery camp. Nime preserve for that surgery. So it's actually working. The renovations zilifanywa, we are good to go. The suction machines zenye tulikuwa tunalia kila siku ziko mpya 12. So I can run 9 beds at the same time. Na if one machine fails, niko na 3 extra if in case of any emergency. Thank you, Governor, for that.
Thank you. Huyo ni daktari anapatikana kule kwa ICU. There are good people there. Thank you. Thank you. Kwa hivyo ICU, HDU yote nimeona inafanya kazi, I'm happy. Nimeona those nurse in charge of the wards. Nimeona vitanda zote zimebadilishwa. Tumeenda one of the wards ile tumepata yule mzee ananiambia, akashuka kutoka juu akasema hii ninapandisha, angalia governor vile inapanda. See, which ward was that? Male ward. Hapa. Ameshuka kutoka kwa kitanda akaniambia angalia governor vile inapanda, na akashukisha, ndiye akarudi tena akalala. Nikaongea na mama mmoja pale, Dr. Matiko, uliniambia nini? Mama amefanya nini? By just huyo mama alifurahia mpaka akatoka kwa kitanda akasema, daktari akaniambia wewe umefanya mtu amepona hata kabla hajadungwa sindano. I want to ask the admin of the facility, tafadhali, you must make sure tuko na people who do communication. Inaitwa communication ama inaitwa what is it? Yeah, mtu anaongelesha watu kama hawa kina mama tumepata hapa wanalia. Counseling, more of counseling, kuongelesha, kwa sababu mama akija akielezewa anaambiwa kwamba utapiwa x-ray, akipiwa moja anaambiwa ni moja, nyingine wamekataa kunipiga. So that there is somebody who explains. Na hao wote pesa iko, nimehakikisha nimekanyaga mfereji yote, pesa iko. Sawa, daktari. Nikubalie niseme hivi, tunatarajia kwamba tutakuwa na kitu inaitwa liquid oxygen plant ya 10,000 liters hapa. Vile vile nimeamua kwamba nitahakikisha hospitali iko na plant mbili za oxygen mpya kwa sababu zile zingine zimezeeka. Vile amesema this week tomorrow tuko na mambo ya surgery. Surgery ya nini daktari? Neurosurgeon. Wengi wanakuja kutoka Nairobi, watafanya mambo ya surgeries hapa kwetu. Ndiposa zile 3 beds pia zimeachwa kule ICU. Mwezi uliopita nilikuwa na marafiki wangu kutoka Japan, Canada na which country was that? Sweden na India. Walikuja, nilikuwa Nairobi. Walipofika tukapata tulikuwa na shida kidogo kwamba walikuwa wafanye surgeries za ubongo kwa sababu they were specialist.
Lakini kukawa na wasiwasi kwamba wakifanya, wasipowacha mtu wa kuwalinda, inawezekana mtu afe na stories zianze. Nafuatilia na wangwana Professor Hiroshi from Japan. He will come, he's training a number of the doctors. Now I'm sure in this region will be the first one doing the brain surgery, the heart surgery, not brain. Kwa hivyo hiyo ni zile vitu kidogo mkiona siko around, nimeenda kusafiri, siendi kujipendekeza kwa mtu yoyote ama siendi kwa shughuli zangu. Nimeenda kufanya kazi. Nikienda kidogo, nikiacha tauni hapa, nasikia watu wamepita wametusi mimi. Ambia ninyi, baba yangu aliniambia ukitusi mimi hapa haiwezi jiandika. Akaniambia wafanya kazi, na mimi vile mlinipa kura nitawafanyia kazi kwa mapenzi ya Mungu. Mwisho, najua kwamba tunafaa kubomoa hizi manyumba zote hapa, tujengee madaktari ambao nyumba zao hapa. Kwa hivyo nikipata pesa, I'm bringing down all these things, nijenge nyumba nzuri tu. Wale madaktari ambao wako hapa, wengine wasiishi nje, waishi ndani hapa, tuhakikishe kwamba kazi inafanyika. Hiyo tu ndio nitaweza fanyia madaktari wangu. Mnikubalie nimalize kwa kusema hapa tuko na X-ray ama CT scan. Tulikuwa na ya 68 slice, sasa tuko na CT scan ya 128 slice. Ultrasound machine tumeleta iko na digital x-ray system pia imewekwa. Nimeona walkways zinatengenezwa. Tafadhali yule anatengeneza hakikisha ngome imetengenezwa. MCH, Dr. Matiko amelia kutoka tuanze. Daktari, nataka nikuhakikishie kwamba nilikuwa nataka ni move watu kule, lakini nikapata yule contractor anaendelea kutengeneza first floor na second floor. Nataka kwamba iwekwe hiyo epoxy ndiposa vumbi isikuje chini. Mungu akipenda, mwezi ujao wa 5, I'll be moving all the mothers kutoka the main facility waende kule kwa new MCH facility. Ukienda kaunti zingine, country zingine kule nje, hata bibi yako akiwa anazaa, kama ni ward ya kina mama huwezi ingia mwanaume, kwa sababu vile psychology iko, wanaume hata kama ni mama mwenda wazimu, as long as yuko uji, akili kuna waya ambayo ina drop. Kuna waya unapata inafanya nini? Inaanguka. That's why we encourage the but madaktari unajua wao wamefundishwa. Madaktari wamefundishwa, wameona kama ni kifo, wameona kama ni nini, wameona. Kwa hivyo they are experienced. But we want to say this, we are going to bring dignity to our patients because they are my people that I am serving. Kwa hayo mengi leo sikutaka kuongea sana, lakini madaktari wangu nataka niwashukuru sana. And I want to say this, usiwe na shida yoyote. Mambo ya dawa, HMS system, najua kwamba tunafanya mambo ya SHA ndio iko na shida kidogo, lakini tunashughulikia. SHA imelipa, inaendelea kutulipa hata kama there is rejection, especially team ile inafanya mambo ya SHA. Kuna kaunti zingine ambazo SHA inafanya 100%, there is no rejection. Nataka niseme hivi, mkifanya kazi nzuri pia nataka kuweka reward. Badala ya sisi kupoteza pesa nyingi kwa sababu ya rejections, afadhali nitengeneze pesa kidogo nikupee, uhakikishe kwamba any requisition inafanywa vizuri, ndiposa pesa irudi katika hospitali. Kwa hivyo the SHA claimer system lazima Dr. Matiko uhakikishe inafanyika vizuri. Niwachie hapo, niwaulize nyote Acha nione. Wacha niongee kabla sijamaliza. Mambo ya MCH kule chini. Maendeleo ni mengi tumefanya, lakini wacha niongee mambo ya MCH. Waziri Nyakweba, nataka nishukuru wewe kidogo. Najua kwamba wewe ni kama mwanasiasa kidogo. Kwa kazi mzuri umesimamia hospitali. Hata kama kuna ukora 1, 2, 3, nitahakikisha nimefunga. Na unajua mimi hata kama wewe ni rafiki yangu, ukifanya makosa urafiki yangu inafanya nini? Inaisha hapo. Kwa sababu keti. Kwa sababu I'm the governor. There is no another authority. If I abet a crime in any manner, in any magnitude, itakuwa imeharibu. Kwa hivyo kama nimepeana instruction, tafadhali ifanyike namna hiyo. Hawa watu wanatarajia mtu akija hospitalini apone, aende nyumbani akiwa mzima. Kwa hivyo nitawauliza wafanyakazi wangu wote, na mimi nikiwa mfanyakazi mkubwa wa wananchi, wacha tufanye kazi kulingana na mapenzi ya Mungu. My deputy, nataka nikuulize tafadhali, kuna shughuli ambazo tumekubaliana lazima zifanyike. Zile cases nimesema pale niletewe, nijue how they have been handled. Dr. Not Rotich, you know, Rotich is common in my Koril. Daktari, kwa sababu wewe unasaidiana na Ambane, si ndio? You are the admin. Hakikisha kwamba kazi imefanyika. Koril, umekuwa hapa kwa muda nyingi, si ndio? Wewe ni mchapa kazi. Naomba kwamba kazi ifanyike, tuhakikishe kwamba you have fixed the facility because everything will come back to you as the admin. Kwa hayo mengi leo nataka nikule lunch pamoja.
Nini hiyo?
Oh yeah. Yeah, thank you. Amenikumbusha mambo ya lab. Kuna huyu jamaa anaitwa, huyu jamaa alikuja hapa mbele anaitwa nani? Marialia. Marialia, najua kuja hapa. Huyu mtu
Anasema
ni supporter wangu sana.
imekatika, imekatika.
Is in charge of the lab, kuja hapa. Is a unionist, ni muungwana sana na hafi moyo. Hata wakati sijafanya promotion, sikupea yeye promotion, hakufa moyo. Nataka niseme kwa lab, I'm digitizing digitization of all labs in the county, not only this. Mashine ambayo tunaleta mashine inawekwa, any test run ita record how many tests zimeraniwa. Hii biashara kwamba mtu ametoa samples kule nje wanakuja wana run wanapeleka, hiyo itakuwa thing of the past. Kwa hivyo prepare your team. Sitaki kuvuta mtu kazi tafadhali. Kwamba the machines we are procuring now, we are not going to accept those hizo za manual. Kama ni 10 zimefanyika, ndiposa tunajua kwamba reagent zimetumika ni hizi. Because in reagent nimeona wizi mkubwa sana. Mtu is not supplying correct amount of reagent. Sasa unauliza, hii reagent kama ingekuwa inauzwa, singekuwa imerudisha pesa. Kwa hivyo we are going to make sure it's digitized properly for the lab. Kwa hivyo my brother, make sure hiyo timu yako yote, si ndio? Asante ndugu. Huyu ni mtu wangu sana. Huyu ni mtu wangu amesimama na mimi kutoka kampeni mpaka sasa. Kwa hivyo for the lab, be less assured kwamba kazi itafanyika. Kuna mashini moja tuliona, na sijui Nyakwebo ulikuwa na Dr. Marita. Mashini moja inawekwa hivi, ukiweka blood ndani inatoa 40 results za magonjwa zote. It's not there in the country. It's not there anywhere in the country, but I'm thinking kwa sababu ni pesa nyingi, nataka nione kama watasaidia mimi, itakuja. Watu wafundishwe so that ukitoa blood, as long as daktari amesema, hata the other information ambayo hujapeana, the machine gives it out. So uliona? Yeah.
Tuliona. Kwa hivyo hiyo mashini pia tukinunua, tutakuwa tumemalizana mambo mengi. Na madaktari nataka niwaulize tafadhali. Badala ni jana niliambiwa kuna madaktari wanakuanga kwa theater. Si nani tulikuwa na yeye Kenyenya? Si walisema daktari? Ya aviator. Wacha niulize, wewe daktari mzima utawezaje katika aviator? Na unajua mtu ambaye ametengeneza kile kitu ya aviator atengenezi afanye hasara. Si ndio? Tafadhali don't waste your money. Wewe daktari mzima, that time, kwa sababu instead of you being in the aviator, hiyo gambling, be through doing the works of research. Kwa hivyo wacha niachie hapo kwa sababu najua kwamba watu wamehisi njaa. Niwashukuru nyote wagonjwa. Mogogete. Maithe keswa nataka nkwane lakini bono tiga nkwane. Mogogete. Moko endanka nkwaneria abasacha baina abang'ina. Momwatebi ng'a nimbanchete. Abasacha nomore. Moko endanka nkwaneria abakungu baino. Batebi gavana nabanchete. Ngosaba ng'a naende moirana gocha mobwene. Mogwancha boigo? Amariogo tari bitamtamu. Na amabe. Enye gekonyarekana amariogo tonywa kagichore buya ekoba boronge. Igo ng'a kimokoenda nka ntagete rero na ntagete mbabwatoke mwasherekee esuguku ya Easter. Ekiagera bono mweichoretie espace maiga barwaire baiya mbari gosoa. Manya ng'a rero ebill yaino eyere na release nkoba release gochinka eyere egovernment egwakana ne chimilioni ibere chibesa chiaino echire togwakana tokobaakanera. Igo kimokogenda mogende buya Nyasaye abaseseni naende nabo ndaboria abanto bane kera muri bange babarige nonya na efare yogoika iga. Tekoba buya igo? Ochiere nyomba bono ki nakoire eduve aye bono gokorarera mokao kwaramosuna ng'a eye ne eyang'era. Tari boigo? Bono igo bono mogende buya Nyasaye abaseseni naende bari motarabwate ekura mobwate ekura toibange togende gochi motu. Amang'ana ya mabere natebete amabere ekiara nyagitari mwarenge natebete ng'a amabere goika omotinyo nane nkoena nande amabere ase abana baino ba standard eyemo na standard ibere. Standard ibere, that's it, isn't it? Oh, grade 1, grade 2. Ekiara bono iga na ECD tokoenana. Chimashini ntwaretete chire 60. Ebirakita, chigari nchera chire chigocha. Chipara goika omotienyi gatano gochigati nabo okonyora chipara chionsi pi chigoeteka Gusii twachirosire. Naende ntori koenana birakita ebi ng'a bibere gochia econstituency, etotagete ebirakita ebi ebigosoa econstituency eyemo, ewiki eyemo biasokire korwa. Echi ne chibesa chiaino tari chionde. Chinyagitari chiri chianse na chiro chingo chirosinde chionsi Marani, Maate Bogirango, Bomachoge, Nyaribari, Bobasi, Bonchari, chionsi noe Bogetutu chionsi nkoba chire boronge. Emochari eye bahati embe nabo gose nere eri mochari nere eri bahati embe nabo kero oyomo lasima akwe. We are candidates ye chimochari chiri. Mochari eri konyora rinachete yaye ngotioka mpaka iga. Rero ogende egari nabo okoragerera amari. Ntotagete toteme. Igo nengiya ere.
Eya Marani yaansire gokora egasi, eya Marani ngokora ere egasi, eya Ogembo ngokora ere Nyamache nkorosigwa ere. Kenyenya natebete Nyasaye kawancha nkonyebekera nde chibesa nere erosigwe na Nduru. Naboigo Masimba gose Gesusu. Ntigere iga abwo. Motagete koragera? Mwarageire. Inyigwete mwaragera naende motagete koragera kabere. Bono inwe egento mogokora ekero mo enkoba release ntigare na abanto bane iga iga abanyagitari aba barantebie amang'ana abere. Lakini bono ekero mogosoka mokoenda gochia aria ntagete moegwe etongore yaino gochia aria. Baria batari kwenyara, momoke make sure ng'a baria babunegete amagoro, chinasi nchire iga chikobakonya, isn't it? Igo ntagete ntigere iga abwo.
Pole pole, Excellency. Mheshimiwa Gavana wetu, honorable members of the County Assembly present, mawaziri waliokuwemo na senior government officials, n'abaminto bari mwabwenire nkobakwania ng'a mbuya muri mwensi. Mogogete bori na mwabwenire buya iga. Your Excellency, nizungumze maneno matatu tu peke yake kwa sababu hii ni siku ambayo wewe unataka kuzungumza na watu wako. Kwanza, Mheshimiwa Gavana, nimejumuika pamoja na wewe tukitembea kwenye hospitali hii. I want to echo the sentiments of others. Yale mabadiliko yameonekana, Your Excellency, ni mengi sana. Imerembeshwa hospitali hii, hata vitanda ni vizuri na vyote vilivyomo kule ndani. This is an excellent job na ni kazi nzuri Mheshimiwa Gavana amefanya. Situmwambie ni asante. Pili, Mheshimiwa Gavana, wale ambao tunakuja hapa na mimi ni mmoja wao. Mimi hutibiwa hapa siku nyingi, Mheshimiwa Gavana. Juzi tu wiki moja iliyopita nilikuja kutibiwa hapa. Dr. Matiko na your team, nashukuru sana vile mlinishughulikia. But I hoped also the way mlinishughulikia vile vile ndio mnashughulikia wengine. Your Excellency, bakaminyoka nigocha nkabwena ntararwarigwa. So I want to tell you asante sana. Your Excellency, maendeleo haya umeyafanya, sio haya peke yake. Umeleta maziwa, Your Excellency, kwa watoto. Umeleta tractors na mashine nyingi za barabara, Mheshimiwa Governor, na wamesema umepromote officers na leo umewatembelea. Yote haya Mheshimiwa Governor ameyafanya ndani ya miaka 3 na nusu. Na hata hivyo miaka 3 na nusu, miwili hapo nyuma ilikuwa ni ya vurumai na fujo. Kwa hivyo Mheshimiwa Governor, it's like 1.5 years hii kazi imefanyika. Vile walivyosema wengine, Mheshimiwa Governor, mimi nikiona ukipatiwa term nyingine, Kisii County will be a wonderful county to live and work in. Abana mbari kunywa mabere naende muno mu deputy speaker ateba rende muna bamwasokirie abana naende genda gokora egasi eyio ng'a iyo itekoba buya amabere taiyo ne chisukuru nchiri buya. Your Excellency, yaliyosalia ni machache. Mae ni kusema kwamba ikiwezekana, Your Excellency, vile hawa wamesema, these good doctors, Dr. Agrey, clinical officer Bwanchete, Your Excellency, yale kidogo yaliyosalia tushakubaliana wao kwamba hakuna haja ya fujo. Hata hiyo maandamano kidogo Bwanchete achana nayo, kwa sababu governor akiambiwa akiona ni sawa atafanya. Bona ya masini ni aromokolera masini ni abantu babere batatu batabete promoted because of the years, because I was there. Your Excellency, I'm sure ayose nakoreke so that we have a good institution ya afya itabwati stress, itabwati pressure na itabwati maandamano. Tiga ntigera abo ntigera ibwa saina kwande. Mungu awalinde wabariki naende inu mwabwenire mogoiki bari mwanyorire chiduvechi mubwate abanchi baino abagaka mbaro abande mubwate abang'ina murare ime kumuraire ime mwamate ng'a mwate ng'a riberere eri neria simba ere buya gose ere bobe mwanyigwa bwate omong'ina buya ime buya gose omwaka buya ime omotebi simba ninki simba netaha. Kwa hayo machache, nyote msimame tumkaribishe Mheshimiwa Gavana akuje atuhutubie. Karibu, Your Excellency.
Excellency the Governor, Simba Arati, Deputy Governor, Our MCAs and our CECs, the Department of Health. Bwana Yesu asifiwe. It is a rare occasion for juniors to come and talk like this. Initially, we were peripheries. But Your Excellency, we want to thank you. The bits that are remaining, we have some few healthcare workers who are not promoted, who have not been promoted. I think we are in discussion. The HR Mark is supposed to sit. Those who have not been designated. For salaries, congratulations, no delays. And the pay slip was something for last month. So for me, I want to say thank you. Tuendelee hivyo hivyo. Maandamano itakuwa, lakini si sana, haitakuwa.
Your Excellency, mimi sina mengi ya kusema, ni kukushukuru na kusema two term. Mimi nimeshapewa two term, nilipewa on 27th of this month, so na wewe nasema ni two term. Watu wangu waliachiliwa 12, saa hii naona tatu wanaenda kuachiliwa. Kitu yenye nasema kuna wachache hawakupewa promotion, wapewe. Thank you, two term.
So madaktari tuseme two term. Madaktari tuseme two term. Hebu onyesheni Mungu kama naone. Unajua atakasirika leo afanye jambo. Mnasema two term. Your Excellency, thank you so much. Allow me to now invite your.
Deputy Governor, members of the County Assembly present, ministers, Chief Officer, my colleagues and the general public. Bwana asifiwe. Naitwa Dr. Aggrey Orwenyo, Katibu Mkuu Chama cha Madaktari Tawi la Nyanza. Mine are just two. One is to appreciate the county government of Kisii, led by His Excellency the Governor. Governor wetu ni muungwana sana. Na kumbuka mwanzo akianza muhula wake tulikuwa na mambo mingi, but over time things have been streamlined. I also want to appreciate your deputy, Bwana Obebo. Before he became the DG, he was the chair of the County Public Service Board, and he really helped us a lot when it came into negotiations. And the way he left things at, from where I sit, things are moving very well. Again, Waziri, the chief officer, director, wonderful people, the entire health management team, we have really had good time addressing so many concerns as far as the welfare of our members is concerned. We hope that that will keep on going on. Number two, najua mnatakia governor, hata mimi namtakia muhula wa pili. Ningeomba arudi tena kwa ile chama yetu ya madaktari. Najua kesho tuko na kura. Mimi kama katibu Nyanza nitakuwa natafuta tena muhula wa pili, hata mimi nipewe 5 years. Kama mnataka hata mimi niende nyumbani. So hata mimi kesho, madaktari ambao mko hapa, naomba mnipigie kura, kazi iendelee mbele. Asanteni sana.
Pigia Nyakweba makofi. Asante. Alisema awafariki, wafariki sasa sijui kama hii ni Kiswahili, lakini alikuwa anataka kusema Mungu awabariki. So msikuwe na wasiwasi, ni mambo ya Kiswahili. Na unajua anafanana Mjaluo, so unaweza kuwa hajui Kiswahili vizuri. Mimi kwa majina naitwa Jacob Barongo Bagaka, ni MCA wa Masige West na pia ni naibu spika wa County Assembly ya Kisii. Mheshimiwa Gavana, nimekuwa kula assembly tukipitisha ile budget ambayo tunaita revised budget ya huu mwaka wa 2026 kwa ajili ya mishahara, sababu recently wafanyikazi wote wa serikali waliongezewa mshahara, na kwa hiyo mshahara gavana yeye alionelea vizuri akalipa wafanyikazi in arrears, wafanyikazi wa county wakalipwa in arrears ya 19 months. So leo ndio ilikuwa siku ambayo tunataka kutengeneza hiyo bajeti ili makadirio yote iweze kufanana. So Governor, thank you very much. Wakati ulipata hiyo nafasi ya kusaidia wafanyikazi wetu waweze kupata mshahara ambao ni mzuri kidogo, ulichukua hiyo jukumu na ni kaunti ya kwanza kufanya vile. Tukiwa pale, Your Excellency, nikaona mapicha wafanyikazi, mnaambia Simba ni two term. Asante Gavana, nikiwa pale nikaona mapicha, nikaona kitchen mzuri, nikafikiri ni hoteli huko Dallas, nikaona vitu ya kuosha nguo mzuri, mashine ambayo sijaona tangu nizaliwe, na nikaona kule ICU vitanda zinaonekana vizuri. So nikasema badala niambiwe, nasikia watu wakisema sana hospitali ya Kisii level 5 haifanyi kazi. Nikasema on behalf of the county assembly nitakuja hadi hapa Niangalie, na nimepita pita, tumepita na wenzangu hapa wanne, tumeona ya kwamba hii hospitali inafanya kazi. Wale ambao wanasema haifanyi ni porojo. Ndio maana nimekuja hapa kuhakikisha on behalf of the county assembly ya kwamba hospitali inafanya kazi na wagonjwa ni wengi sana. Na ndiposa leo hata nimeona wengine wameachiliwa, wakati nimeona hapa wakipiga shangwe na vigeregere, tiganya saba sina nimugwena bwangu. Moko genda anga mokwane abantu bamino. Mobate isimba netaya. Taribo igo. And Your Excellency, now ile kitu mimi sijapata ni duvet, sababu nilikuwa na moja na inaanza kuzeeka, na mimi pia nipatiwe moja. Mungu sababu duvet na nje. Basi sina maneno mengi, Your Excellency. Happy Easter. Nataka kutambulisha wenzangu wamesema hawataki kuongea. Huyu anaitwa Mheshimiwa Malak Mokama, ni chairman wa Roads. Mheshimiwa hapa Machuki kutoka Bogetaorio, na Mheshimiwa Evelyn is nominated. So thank you, Governor, for the good job you are doing and for the work you are doing. Na kusema ukweli, abantu baminto, abantu abange bagoteba ng'a gavana tarakora gasi ase nyagitari eye. Omonto ochete iga iga before gavana achorwe, oria okorire ekeene kia Nyasaye ore igoro togosaba naende twamusasima. Enyagitari eye yachenchiri, naende nonye ne rimusu riarenge ekero kwagachire riri kare. Bono ndiyo tokomanya ase nyagitari okorete ki? Ore. Konye ebinto bibwate emechando emesinini, na amang'ana aye okorarera emerangeti, na ebinto ebike bike na ebitanda, naende narorire ekeene biakorire ki? Biagorirwe. Omonto gakorire amaya, twateba ng'a okorire gento ki? Amaya. Naende bono to make the matters rende buya Nyasaye atebete, buna togochaka Good Friday, naende oancheire abarwaire bande bara batabwate okonyora ase ebesa, ng'o batigire nonya babwate chibiri mbalimbali, bagende nka bachie go celebrate ne chifamiri chiabo amang'ana a Good Friday. Na barire ne mwanyora abana bwango iga, naende momente side after 1 year omente oyonde. Etotete chikura chibe chinyinge. Omanyete abanto abaikoyo bagocha banya gotwerora ng'a babwate chimilioni isano, babwate gento gete, etotagete naintwe abagusii. Amang'ana aya nonya ekina nyagitari ama family planning inche tindi kobekera iga, abana mbwate 6, ntagete ng'iki 12. Na inwe bono moteme sana. Kera omonto 12 edasani, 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 twana gochia motwe iga. Your Excellency, allow me to recognize the union. There are members of the union here, and najua waziri aliwasahau kidogo. Wasimame tu hivi, nimeona secretary wao hapa, ako hapa, wakubwa wa union. Asante sana sababu kwa wakati ambao Simba amekuwa kazi, migomo haijakuwa mingi. Unajua union wanapendanga kuambia watu wao wagome, lakini I want to thank you very much sababu you have supported the governor to execute his role as a governor of this county. Mmekuwa mkivumilia na mnafanya kazi pamoja, na Mungu awabariki.
Pigia makofi vizuri. Your Excellency Honorable Paul Simba Arati, Your Excellency Deputy Governor, MCAs present, being led by our able Deputy Speaker, wagonjwa ambao wamefika hapa, my colleagues in the Department of Health, waungwana sana, hamjambo. Your Excellency, unikubalie kwanza nikupe asante kubwa kwa sababu unapenda sana hii department ya health, for the love that you have shown in this department. Your Excellency, you have not come here once, not twice. You have made frequent visits to this facility, kuonyesha kwamba wewe unataka watu wako wa Kisii wapate huduma ya kisasa katika mahospitali zetu zote kwa kaunti ya Kisii. Tunakufungia mkono wa Your Excellency, na sisi kama wafanyikazi wako tunakuhakikishia kwamba tutafanya vile unavyotaka kuhakikisha kwamba watu wetu wa Kisii wamepata huduma 24/7. Na nawashukuru sana madaktari. Your Excellency, hawa madaktari wanafanya kazi usiku na mchana. They are ever present. Ninyi ni waungwana, Mungu awabariki na muendelee kuwa na moyo kama huo ili tuweze kuhakikisha kwamba Kisii imekuwa the best. So, Okay, sorry. Now, pole sana, Kiswahili unajua kimetoka pale Unguja, mnisamehe. Kiswahili sio changu, so mnisamehe. Now, Your Excellency, tumezunguka katika department zote, tumeenda kwa wards na tunakushukuru kwamba kwa sababu yale ambayo tumeona pale inathibitisha kwamba this hospital is just more than a private hospital in terms of the facilities and everything that you have been able to do to make this a one-stop facility in terms of all health services that are offered here. Asante sana, Your Excellency. You have given us equipment. You have given us health workers. Recently, you hired over 110 health workers, and 50% of these health workers were deployed in this facility. Your Excellency, you have given us new machines. Zile mashine ambazo zimewekwa pale za kuosha nguo, zile ni mashine huwezi pata kwingine katika Kenya hii. Hata ukitembea Nairobi Hospital huwezi ziona pale. Ni mashine za kisasa, na tutaweza kuosha nguo zetu zote za hospitali zetu zote katika kaunti ya Kisii, 163 hospitals. Tunakushukuru sana, Your Excellency. Kwa hivyo tutaweka mipango ya kisasa kuona kwamba zile mahospitali zetu zote wagonjwa watakuwa wanavaa nguo safi. Hatutaki wagonjwa wapate ugonjwa kwa kuvaa nguo ambazo ziko na magonjwa. Kwa hivyo zitaoshwa kwa utaalamu kubwa sana. So Your Excellency, asante sana. Your Excellency, leo sitaki kusema mengi, ningependa kuwatambua, kuna mzee hapa ningependa kumtambua ambaye amefanya kazi nasi sana, Bwana Oyaro. Yeye ameshiriki nasi sana, sana, sana kuhakikisha kwamba tumeweza kumeremeta hospitali hii. Oyaro, asante sana kwa kazi njema. Mungu akubariki sana. So ningependa kuachia hapo, Your Excellency, na kabla sijaketi ninawatambua my two colleagues, Chief Officer Okioi ako hapa, Cleophas, Chief Officer Water, can just say hi, and my Chief Officer Susan. Asante sana, tunafanya kazi pamoja na Mungu awabariki. Your Excellency, allow me to take this opportunity to request the DS.
The Governor, Simba Arati, the Deputy Governor, Honorable MCAs, CCs, Chief Officers and fellow directors present, and all my colleagues. Good afternoon. Your Excellency, I'll make this brief, and I'll start by recognizing the leadership of this institution. Today, the CEO has not been with us. He would have so much wished to be here, but is currently bereaved and was not able to make it here. But we have an able team that's on the ground, led by the chief nurse, Julia, wherever you are. Madam Julia, the hospital administrator, Mr. Korir, who is present here, and heads of department and various units. Amongst us are also members of the County Health Management Team. Wherever you are, you could probably stand up and wave. CHMT, Your Excellency, that's my cabinet. So ukinituma niangalie mambo ya nutrition, natafuta waziri wangu wa nutrition. So that's where I draw from. Those are the technical people in various units. And of course, Your Excellency, we have the leadership at the health department led by our CCM and Chief Officer, and present here are my colleague directors. Sir, it's a day that we are sitting here quite excited for the number of milestones that we've been able to achieve as a facility and as a department through your support. We have looked at the data of various medical conditions, mortalities, And other patient metrics that point towards improvement of care. And we've realized that in this short period that you've given us support in this institution, all these parameters have improved. And indeed soon, so that it doesn't appear like we are blowing our own trumpets, we'll be doing a patient satisfaction survey so that we see whether it's actually showing what we feel as an institution. For instance, Your Excellency, neonatal mortalities have come down 50%. Maternal mortalities have come down by 30%. And when you look at the general mortalities, Your Excellency, and this is something that you are aware of and you've quoted it severally, we used to have several mortalities in our wards, but through various interventions, and the key among them is improving our staff numbers, Your Excellency. Last year, you gave us 110 new staff across the county, a majority of whom came to KTRH. And this year again, Your Excellency, you didn't tire. You've given us room to hire 300 more. With that improvement, Your Excellency, added to the others that we were able to contract, again, through your support, the patient healthcare worker ratio improved significantly. And this is one of the metrics that make it possible for all these other indices, including mortality and morbidity burden, to come down. So for that, we really thank you. Not only have you helped us improve the status of the patient healthcare workers ratio, you've gone further, Your Excellency, to support the other auxiliary services, including radiology, our theaters, our laboratories, and also the laundry and kitchen that go a long way to support the services that patients get in our wards, to improve hygiene and handling of the linen, and also bring dignity to our patients in terms of having clean, new uniforms. For that, Your Excellency, we really want to thank you. And we will not tire, Your Excellency. As we are going through the maternity ward, the NBU, you noted how our hospital is loved. And Your Excellency, I'll take a minute here. In a facility as big as this, occasionally we may get a patient who's gotten services a little bit delayed, or a patient to whom proper explanation was not given. So that may be interpreted to mean mismanagement in the entire chain of service. But what I want to assure you, Your Excellency, this team of staff that is seated here, I'm confident their sole purpose when they come to this institution is to ensure that they make better the lives of the patients that come here. And these ones going home, Your Excellency, is that evidence. We lose some. Sometimes that's God's will. But for the ones that we lose and we think would have done more, Your Excellency, I want to assure you, we always sit down, audit those deaths, and see where we can improve so that they don't recur again. Having said that, Your Excellency, I want to welcome the CEC, who will proceed with the rest of the program. But before that, Your Excellency, you know I have an immediate boss.
Two term, two term, two term uga, two term uga. Your Excellency, abanto aba mbagwanchete. Kwa heshima, Your Excellency, nikubalie nimuite Director Medical Service. Your Excellency, karibu. Hey. Tenena abwo. Hey. Hey. Pandisha hiyo sauti, DJ. Your Excellency, suka motuga. Suka motuga, Your
Mbare mobwate abana abamura? Ng'o oria obwate omwana okorokwa Simba? Aimokie okoboko igoro. Oria obwate omwana arogete Simba ning'o? Inchu gocha. Moka okorokwa Simba, igorera omosubati oyio aete gocha. Mosubati oyo araete gocha obwate omwana okorokwa Simba. Abanto bakobwati batenene gavana ataraika oo. Your Excellency the Deputy Governor, Mheshimiwa Naibu Speaker. Nini mokorachaka kwa award omwana oyo ataraika ase Simba? Baba ng'aki okorokwa? Evarini abwate omwana okorokwa Simba. DJ, nipe hiyo ngoma inasema Simba netaya. Okorakwani buna abwo nateba, Your Excellency the Deputy Governor, karakwani omwana oyo, omwana akorokwa Simba. Mwango egento achi komogorera Pampers. Bamoeire bakorire boigo. Aye women eria ekorokwa, Your Excellency otararwa. Ee, nabo ateba Simba akorokwa. Aye women eria okoboria ekerogo kia ODM women, naye omwana okaramoa kende iga. Moe iga kende. Baba, toche tobwati tore omwana oyo buna agokina, akorokwa Simba. Mogwakera omwana oyo chinkobi? More nomogoko? Mwagokire? Simba ochire? Otoire kende? Otorusire nyagitari? Ng'aki mogoteba? Mogoteba two term? Ng'aki mogoteba? Ng'aki mogoteba? Abanyagitari bari. Ng'aki mogoteba? Two term. Buna oyo, Your Excellency, oyo nere orendete abana, mosister oyo nere orendete abana iga aria. Ng'aki sister ogoteba? Igo, igo. Mwakere chinkobi ango gaki omosubati oyo. Mbuya mono Your Excellency, aba mbari babwate bare roho safi, batabwati nyandamwamu. Lakini aye onye okora kobwate soka gochia egeita keria rogoro aria iga, otige togendete. Gose bono gaki? Ere bobe gose ere buya? Twanya konyora. Konya koira iga iga bwomete pa ogechiri obwate enyandamwamu, tikogokira noe gwesoda na oborangeti obwo oraende gochia nyomba. Gose bono gaki?
Let me get hold of them, but them do a follow up. Huko. This is Monge James. You are also a biomedical? Oh. Mbane is, this is a nurse in charge. Julia. And this one, what does he do here?
He's a bishop.
He's,
Asante. Let's welcome.
All right, right. I'm told the CEO is with you.
Yes, yes, yes.
Are you able to do the surgery?
Those who sometimes require minor procedures, like a small procedure around 3 years. 3 years. So they are stabilized from here. But in most instances,
Is this new beds ama they have been here?
Yeah, new beds.
And the linen.
Okay.
Mlikuwa na zile za mzee ndio mlikuwa nazo? Then namna hii.
I think it's an issue of a water and an bed, but it can be adjusted. It's just this panel, I think. So they can be able to adjust.
Yeah, Masanga.
Complaints we get, delays and all, usually from these areas, so they reduce those number of complaints that used to get from the public by the initial come and they kick in very fast. And in the recent past, I think the response time has been significantly reduced. That has really helped.
You guys.
Tunaomba tukate hii nafasi, kata wengine tafadhali. Hao wametosha wengine. Naomba tukate.
Are you able to do the surgery?
Those who sometimes require minor procedures, like a small of around 8 beds. Yes. So they are stabilized from here. But in most instances,
Is this new beds ama they are here?
Yeah, the new beds.
Okay. Mlikuwa na zile za mzee ndio mlikuwa nazo? Then namna hii.
I think it's an issue of a water and an bed, but it can be adjusted. It's just this panel, I think. So they can be able to adjust.
Yeah, Masanga.
Complaints we get, delays and all, usually from these areas, so they reduce those number of complaints that used to get from the public by the initial come and they kick in very fast. And in the recent past, I think the response time has been significantly reduced. That has really helped.
You guys.
Tunaomba tukate hii nafasi, kata wengine tafadhali. Hao wametosha wengine. Naomba tukate.
Ni hiyo.